Wasifu wa marehemu Sista Maria Esterina Simonato wa shirika la Masista wa Misericordia wa Verona. Kuzaliwa. Sista Maria Esterina Simonato alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 9 1944 katika mji wa San Michele al Tagliamento katika provinsi ya Venezia nchini Italia, akiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto 8 wa familia ya Baba Silvio Giuseppe na Mama Ernesta Mario. Sakramenti za Kikristo. Sista Maria Esterina alibatizwa tarehe 1 mwezi wa 10 1944 na kupewa jina la Honorina Maria katika kanisa la Mtakatifu Nikolausi la Cesarolo, na alipokea sakramenti ya komunyo ya kwanza na kipaimara tarehe 27 mwezi wa 12 1958. Elimu. Sista Maria Esterina alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika provinsi yake ya Venezia, Italia. Mwaka 1964 mpaka 1966 alijiunga na masomo ya uuguzi. Pia alichukua kozi ya masomo ya teolojia. Kujiunga na shirika. Marehemu Sista Maria Esterina alijiunga na shirika la Masista wa Misericordia wa Verona tarehe 2 mwezi wa pili 1962. Baada ya safari yake ya malezi ya kitawa, Sista Maria Esterina aliweka nadhiri zake za kwanza mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 1965 na nadhiri zake za daima mwaka 1970. Utume. Baada ya kuweka nadhiri zake za kitawa, Sista Maria Esterina alifanya utume wake katika jumuiya mbalimbali. Kuanzia mwaka 1966 mpaka 1976 alihudumu katika hospitali ya mkoa ya Verona, na baadaye mwaka 1976 mpaka mwaka 1982 alihamishiwa katika hospitali iliyokuwepo Via Sabatino katika mji huo huo wa Verona. Umisionari na maeneo aliyofanya utume. Januari 1983, Sista Maria Esterina alitumwa Tanzania kama misionari. Mara baada ya kufika Tanzania, alipelekwa Kipalapala Tabora kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiswahili kuanzia Januari hadi Agosti 1983. Baada ya kumaliza kozi ya lugha ya Kiswahili mwaka huo huo 1983, wakubwa walimtuma kufanya utume wake katika jumuiya ya Kibakwe Mpwapwa. Katika misioni ya Kibakwe alihudumu kama muuguzi na mama mkubwa wa jumuiya hadi mwaka 1989. Februari mwaka 1989 alihamishiwa katika jumuiya ya Itigi na aliendelea na utume wake wa uuguzi katika hospitali ya Mtakatifu Gaspar hadi Januari 1995. Kuanzia Januari 1995 hadi Julai 1996, Sista Maria Esterina alihamishiwa katika jumuiya ya Lusilile Kintinku na aliendelea na huduma yake ya uuguzi katika zahanati ya Kintinku. Novemba 1999 hadi Machi 2000 alihamishiwa katika parokia ya Farkwa. Kuanzia Oktoba 2000 hadi Agosti 2002, Sista Maria Esterina alihamishiwa katika jumuiya ya Mkuza ya Kibaha katika jimbo kuu la Dar es Salaam kama mmoja wa waanzilishi wa jumuiya hiyo mpya. Katika jumuiya hiyo, Sista Maria Esterina alijishughulisha na kazi mbalimbali za nyumbani pamoja na ufundishaji wa dini mashuleni, katekisimu na kazi mbalimbali parokiani. Agosti 2002 alihamishiwa tena katika jumuiya ya Lusilile Kintinku na aliendelea na huduma yake ya uuguzi katika zahanati ya Lusilile hadi mwaka 2003. Mwaka 2003 mpaka mwaka 2023 alihamishiwa katika jumuiya ya Itigi na aliendelea na huduma yake ya uuguzi katika hospitali ya Mtakatifu Gaspar. Tarehe 25 Januari 2023 aliombwa na wakubwa wa shirika kuwa mmoja wa waanzilishi wa jumuiya mpya ya Upostolanti Morogoro. Alijishughulisha na kazi mbalimbali za nyumbani ikiwa ni pamoja na kutunza mifugo na kulima bustani mpaka umauti ulipomfika tarehe 7 mwezi wa 12 2024. Fadhila na vipaji vyake. Marehemu Sista Maria Esterina alikuwa na vipaji vingi na alivitumia kwa ukarimu na kujitoa bila kujibakiza. Hakuchagua kazi, ndiyo maana popote alipowekwa hakukosa cha kufanya. Hakuwa mtu wa kupoteza muda bure. Zaidi ya yote, alikuwa mtu wa sala, ukimya na tafakari. Sista Maria Esterina alikuwa mvumilivu katika mateso au magumu yaliyompata. Alipopata changamoto ya aina yoyote, hakuwa mwepesi wa kulalamika, bali alijitahidi kuipokea kwa utulivu na subira. Alikuwa msikivu, mtii, mpole na mkarimu kwa wote. Aliwapenda watu wote bila ubaguzi. Alikuwa na huruma kwa maskini na wote wenye shida mbalimbali. Alimjali kila mtu aliyemkimbilia bila kuangalia hali yake au cheo chake. Alikuwa mtu wa kutoa msamaha na kuomba msamaha bila kukawia, hata kwa wadogo. Aliziishi fadhila za shirika za unyenyekevu, unyofu na upendo kwa kiwango cha hali ya juu. Alilipenda shirika, aliyapenda na kuyathamini maisha ya jumuiya na kuyaenzi kwa kila hali. Tunaweza kusema kwamba Sista alimtumikia Mungu kwa sala na kazi mpaka dakika ya mwisho ya maisha yake. Wosia wake. Sista Maria Esterina alituasa kuishi upendo usio na kikomo. Alijituma bila kunung'unika. Alituasa tujitume bila kunung'unika, kuvumilia mahangaiko na kumtegemea Mungu kwa kila jambo, kujitahidi kuishi maisha safi ndani na nje, na kujitolea katika mambo madogo madogo kwa upendo na utayari. Alituomba tuwe wachangamfu na wafurahivu kwa wote. Alitusihi kuishi ukweli wa maisha. Kuugua na kifo. Kwa ujumla, Sister Maria Esterina hakuwa na matatizo makubwa ya kiafya. Pamoja na kwamba alikuwa na shinikizo la juu la damu, lakini aliweza kuidhibiti na kuimudu hali hiyo na kuendelea na maisha yake ya kawaida. Tarehe 3 mwezi wa 12 2024, ghafla alianza kutapika kwa mfululizo. Alikimbizwa hospitalini na kupata matibabu na kurudishwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Usiku huo huo alizidiwa na asubuhi yake alipelekwa tena hospitali na kugundulika kuwa alikuwa na tatizo kwenye utumbo mdogo uliokuwa umejisokota na hivyo kupelekea kufanyiwa upasuaji wa dharura ili kuokoa maisha yake. Baada ya upasuaji alionekana kuendelea vizuri kwa muda wa siku 2 tu. Baadaye hali ilibadilika na kuwa mbaya zaidi. Madaktari walijitahidi kumsaidia kwa kila njia, lakini ilipofika tarehe 7 mwezi wa 12 2024 saa 12:15 jioni, baada ya kumuuliza sista aliyekuwa anamtunza muda na kujibiwa, alisema sasa saa yangu imewadia. Alijaribu kujinyanyua kidogo na akiwa ametazama juu aliaga dunia. Shukrani. Tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari, wauguzi na wahudumu wote wa zahanati ya Mtakatifu Karoli Lwanga ya Masista wa Moyo Safi wa Bikira Maria Mgolore, hospitali ya Mtakatifu Thomas Kilakala na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, waliojitahidi kwa uwezo wao kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Pia tunapenda kuwashukuru kwa namna ya pekee wale wote waliomwombea na waliokwenda kumtembelea na kumfariji sista, hasa Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS wa Jimbo la Morogoro, mapadre, watawa, majirani na watu mbalimbali. Shukrani za pekee kwa mama mkuu wa kanda Sister Patricia Stanislaus Msuruti, masista na wapostolanti waliomuuguza na ambao walijitoa bila kuchoka kumhudumia mpendwa wetu usiku na mchana mpaka dakika ya mwisho ya uhai wake. Pia tunapenda kuwashukuru ninyi nyote mlioko hapa kwa utayari na ukarimu wa kuja kumsindikiza mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu awabariki sana. Asanteni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.